Ukiwa unapika kwenye jiko la kuni, unapika kwenye jiko la kuni, umepanga mafiga, upo pale nyumbani, vumbi linapita, huna deli la kuwekea mihogo, unaweka kwenye kalai ama kwenye kitenga namna hii, vumbi linapiga na kila kitu, takataka zote, watu wanakuvumilia wa mtaani. Sasa unataka kupanda, lazima ufanye mchakato, tafuta maarifa, mihogo yako iwe katika hali ya ubora, jiongeze, nenda kachonge kabati la aluminium, uweke mihogo yako katika hali ya usafi, weka na vifungashio, weka na tishu za watu wanaotaka kuchukua na kula, weka pale.
Amen. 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 Amina.
Sio mtu anakuja anataka muhogo wa kula, unaanza kumwekea kwenye gazeti. Mwingine anataka tu ashike, unamwambia tishu hii hapa. Jiongeze, acha kuwa wa kawaida kawaida, tafuta maarifa.
Amina. Amen.
Unakaanga samaki toka karai, unakaangia wiki nzima, hujui kulisafisha, mafuta yale unapikia tu mpaka samaki wanakuwa weusi. Huna maarifa, tutakukimbia.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sema kanuni ya kujiendeleza.
Kanuni ya kujiendeleza.
Lakini pia lazima uongeze, ujiongeze kiufahamu.
Amina.
Kama mimi napata shida mara nyingi, nashindwa kula mihogo ya Kigogo fresh inayokaangwa. Sina muda wa kujipikia wakati mwingine, lakini napenda sana chai na mihogo iliyokaangwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naipenda sana, lakini nashindwa kula. Unajua kwa nini? Yaani kama wameambiana wote, mihogo ukitoa hivi kama vile imetoka kulowekwa afu ikatiwa kwenye mafuta afu ikatolewa. Sasa sisi kule mjini tunakula muhogo, yani unauona muhogo umekaangwa, unatoka unauona na unga unga wake. Muhogo, raha ya muhogo uone ule unga wake, sio unakula muhogo umejaa mifuta na mimaji, yaani unashika utafikiri tonge la ugali. Huo sio muhogo.
Amen.
Watu wa Kigogo mpo mnaokaanga mihogo, rekebisheni. Yaani kuna siku nilitupa mihogo ya 2000, nilisikia hasira. Kwa nini napewa maugali? Mimi ugali najua kuusonga. Nataka muhogo. Raha ya muhogo ni ule unga wake. Chapati nayo ili ni ile inatakiwa itoe zile layers. Mnazielewa? Yaani chapati inakuwa na ukikata hivi inachambuka hivi.
Amen.
Ndio nakula. Watu wanasema huyu mama naye.
Amen.
Sio mama naye, lazima yaani ukijitambua huwezi ukajilisha ovyo ovyo.
Amen.
Kula kitu kizuri kinachopenda moyo wako.
Amina.
Piga makofi kwa Bwana kama unanielewa.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa katika hii kanuni ya kujiongeza na kujiendeleza inategemeana na namna unavyoona. Yaani lazima ujiongezee maarifa namna ya kuona mambo. Kuna watu yani mtu maono yake yani alipofika ndo yamefika. Alishaenda tu Kigogo sokoni akaona watu wanachemsha usupu ya utumbo, basi hataki kutafuta maarifa. Miaka kama 10 iliyopita tulikuwa na mama anaitwa mama yake na Edwin, mnamfahamu. Alikuwa anapika chakula, alikuwa anaanza shughuli yake ya catering. Nikamwona kwamba anapika vizuri, lakini nikaona huyu anahitaji maarifa. Nikamwambia Anastella, nenda VETA. Wewe unapenda kutengeneza na keki, unapenda kupamba, nenda VETA. Akaenda VETA miezi 6 tu. Sasa hivi si wa kimataifa tayari. Au nasema uongo? Ni dada yake Modesta. Wa kimataifa tayari. Ingawa kanisani aliondoka kwa sababu tu za msingi, maana mazingira yalikuwa magumu ya kutoka na kutoka kuja hapa. Lakini nilimshauri akajiongezea. Sasa hivi anapamba maharusi, anapamba yani kumbi, ameongeza uwezo, sio tu tena maana alikuwa anapika tu chakula. Nikamwambia ongeza maarifa, kwa sababu unapochukua tenda, chukua tenda ya kupika, chukua tenda ya kupamba, chukua tenda ya keki, ndipo utakapoiona hela. Usibaki na kitu kimoja. Mmenielewa jamani?
Amen.
Kanuni nyingine ni kanuni ya matumizi. Hebu sema kanuni ya matumizi.
Kanuni ya matumizi.
Matumizi sahihi ya kile unachopata. Wakorinto wa pili 9:10, Mithali 21:20. Hapo namaliza. Maana wanasemaga mwalimu mzuri huwa hamalizagi somo, na kweli masomo huwa hayaishi. Ukiona mwalimu anasema nimemaliza somo, hapa kuna vitu kibao nimeviruka, nimeacha sababu ya muda. Hii ilikuwa ni semina. Kanuni ya matumizi sahihi ya kile unachokipata.
Wakorinto wa pili 9:10 inasemaje?
Na yeye
Mwenye kupanda na nini tena anatoa Mungu? Na mkate. Sasa kiuchumi, lugha ya kiuchumi iko hivi: kila unachokipata, kila unachokipata, hebu sema kila unachokipata,
kila ninachokipata,
kila unachokipata ambacho Mungu amekujalia, ikiwa ni fedha, ikiwa ni chakula, ikiwa ni nini, pale lazima kuna kitu kinaitwa mbegu, kuna kitu kinaitwa mkate.
ikiwa ni fedha, ikiwa ni chakula. Amina.
Umenielewa?
Amen.
Fedha yote unayoipata ukumbuke kuna mbegu, kuna mkate.
Kuna mkate. Amina.
Sasa tatizo la Wakristo wengi walokole, tukipata yote tunajua ni mkate. Na hatari iko hivi, unapoila mbegu unaijua mbegu kazi yake. Hebu soma kile kipande cha B yake hapo. Umeshatoka pale. Anasema ataizidisha mbegu. Mbegu ina kanuni ya mazidisho. Hindi punje moja wewe ukilila na mwingine akaenda akaliotesha, yule anayeliotesha litaleta punje zingine 1000.
Amina.
Wewe uliyekula linaenda chooni. Unaona madhara ya kula mbegu? Kuanzia leo hakikisha katika mapato yako tunza mbegu.
Amina.
Ukipata 10,000, ukitoa ya Mungu 1,000, kuna baki 9,000, toa mbegu. Mbegu huwa inakuwa ni kidogo, haiwi kubwa. Toa mbegu. Mnanielewa watu wa Mungu? Msomee Mithali hiyo 21:20.
Inasema
Mwenye busara siku zote huwa anajiwekea akiba. Ni mjinga tu ndio huwa anakula kila kitu. Mwenye busara anaweka akiba. Na Mungu katika kila anachotupatia anatutaka tuwe na akiba. Yaani kuna mbegu, kuna akiba, kuna mkate. Hizi engo tatu, hebu sema pembe tatu.
pembe tatu.
Nataka uondoke na hilo. Simama pale. Nataka uchore hivi. Simama. Katika uchumi, sema katika elimu ya uchumi
Katika elimu ya uchumi
lazima niwe na pembe tatu.
lazima kuwe na pembe tatu.
Sema tena pembe tatu.
Pembe tatu.
Chora tena pembe tatu.
Pembe tatu.
Ya kwanza ni nini pale kwenye engo ya kwanza ni nini?
Mbegu.
Ya kwanza ni nini?
Mbegu.
Alafu ya pili?
Mkate.
Si unaweza kumaliza sasa. Ukianza na mkate unaweza kusahau huku. Tuanze tena. Pembe tatu.
Pembe tatu.
Ya kwanza ni nini?
Mbegu, akiba, mkate.
Ya pili? Ya tatu? Yaani hakikisha mbegu, akiba, mkate. Mbegu, hebu sema mbegu, akiba, mkate.
Mbegu, akiba, mkate.
Mbegu, akiba, mkate.
Mbegu, akiba, mkate.
Rudia tena mara ya mwisho. Kwenye laki,
Mbegu, akiba, mkate.
kwenye 5,000,
Mbegu, akiba, mkate.
kwenye 2,000.
Mbegu, akiba, mkate. Amina.
Hata kama itakuwa ni 200, hiyo ni mbegu. 800 katumie. Sawa?
Amen.
800 katumie, lakini 200 iweke mbele. Yaani ukiwa na hiyo akili ya ku make sure mbegu lazima itunzwe. Na mbegu ni nini? Mbegu ni, nilisema mara ya kwanza, lazima mtu ili umiliki malango ujue kule unakokwenda. Mbegu ndicho kitu tunachokihitaji kutufikisha kule tunakotaka kwenda. Kama unataka kuja kumiliki supermarket, mbegu ndio itakayokupeleka kule. Kama unataka kuja kumiliki wewe biashara za kwenda China, mbegu ndio itakayokufikisha kule. Unapokula mbegu China utaisikia redioni kwa wewe mfanya biashara. Tuko pamoja jamani?
Amen.
Unataka kuja kumiliki gorofa, mbegu ndio itakayokupeleka kwenye kumiliki gorofa. Na kama usiridhike, hata kama umejenga nyumba zako mbili, usiridhike, kwa sababu maisha haya tunakwenda tunachoka.
Amen.
Nguvu nilionayo leo sitakuwa nayo mwaka ujao na miaka 5 ijayo. Kwa hiyo hiki kipindi nina nguvu, fanya kazi kwa bidii, endelea kujiwekea mbegu.
Yes.
Kama unajenga, jenga nyumba ya pili.
Amen.
Kama unaishi nyumba ya kwanza imeisha, jenga ya pili, jenga ya tatu. Kama unaona duka hili limefanikiwa, fungua la pili, fungua la tatu, ili kwamba hapa utakapojikuta uweze kukimbizana, unahitaji kutuma watu, pesa tu zinaingia upande huu, upande huu, upande huu, maisha yanaenda.
Amen.
Inua mikono yako, sema: E Bwana, tangu sasa ninakataa kuonewa katika la ujinga, kutokujua, katika eneo la matumizi mabovu, katika uchumi unaonipa kuanzia leo, nimetambua kila unachonipa niweke pembe tatu, niweke pembe tatu, niweke pembe tatu, niweke pembe tatu.
E Bwana, tangu sasa ninakataa kuonewa Katika eneo la ujinga, kutokujua, katika eneo la matumizi mabovu, katika uchumi unaonipa, kuanzia leo nimetambua kila unachonipa niweke pembe tatu, niweke pembe tatu, niweke pembe tatu, niweke pembe tatu.
Maana ya mbegu, akiba na mkate.
Maana ya mbegu, akiba na mkate.
Ninakataa roho ya kunifanya kula kila kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninakataa roho ya kunifanya kula kila kitu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haleluya! Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu.
Amen.
Wakati unamshukuru Mungu, ina uwezo wa kusikia shida iliyo mbali sana ili ikawajibike. Hela ina masikio, hela haifungiwi. Ukifungia hela umejimaliza. Umenielewa eh?
Amen.
Haifungiwi. Yaani usije ukawa unatafuta ukasema hela hii ili nikija nikipata msiba, nikipata sijui nini. Hela ina masikio makali sana. Ukisema hela hii nikija nikipata msiba, itasikia tu msiba ulipo na itaenda. Tuwe waangalifu sana.
Amen.
Hela haifungiwi. Unapoisemesha hela hii kwa ajili ya kuongeza mtaji, hela inasikia, itafanya yale. Na hela usije ukatembea nayo kama huna kitu cha kufanya ulichokiandaa. Usitembee na hela. Mnanielewa?
Amen.
Kama huna mpango wa kufanya, usitembee na hela. Hela ina tabia ya kutafuta matumizi, inafuata. Hela ni kama mtu. Hela ina miguu pia, inaweza ikatembea ikaelekea kule kinakotakiwa kwenda. Hela kwa sababu unapoifungia wewe, yenyewe inataka itembee. Ndio maana hela iweke kwenye movement, iweke kwenye movement. Umenielewa? Usifungie hela wale wanaochimbia chini, ni laana kubwa, unafunika uchumi wako chini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jitahidi pesa unayoipata, tafuta kitu kingine cha kuizalishia, usiifungie. Hata kule benki hawazifungii, zinazunguka. Mnaelewa? Mungu akubariki. Asante.